Hello, everybody. Welcome back to Homabay TV Entertainment, where we tap untapped potential and we also promote local talents here in Oyugis and beyond. And of course, we are doing this at Le Grand Hotel, which is a luxurious accommodation facility here in Oyugis with the best facilities that you can ever look for. Le Grand offers accommodation, bed and breakfast. It also offers best meals, and it also has a gym facility within the compound. It is located between in Kisii Kisumu Highway, and it is just by the roadside with a very huge parking, so you will not have to struggle to get a parking when you're coming to Le Grand. Every other thing to do with conference, meals, accommodation, bed and breakfast, Le Grand got you sorted. So back to Homabay TV Entertainment. With me, as you can see, I'm not alone. I am here with one of the artists with very great potential, a talented dancer whom we have seen, we have interacted with, and let him introduce himself. Nisiendelee kumsifu sana atamea kiburi.
Asante sana. Naitwa Ochieng Solomon and stage name they call me Badman. Yeah.
That's where Solo Badman is coming from.
Yeah. Yeah, inatoka hapo.
Okay, Solo, take us through your dancing journey. I understand you dance, is it?
Yeah, I dance. Yeah.
When did you realize that you can dance?
Okay, let me say I realized that I can dance when I was in class 1. Yeah. By then I started by dancing Ohangla, you know, hizo za watoto. Yeah. But upon reaching class 8, I realized that naweza fanya kitu ingine better than what I was doing, like Ohangla. Yeah. So there I joined a dance crew in Homa Bay town called, if I can remember the name, it was Creepers Dancers Homa Bay.
Creepers.
Yeah, Creepers Dancers Homa Bay. We were training in Tourist Hotel Homa Bay. So I stayed there. But when I reached Form 2, I transferred to Kisumu, where I joined One Vibes Kenya. Yeah. Then later transferred in Oyugis and joined O-Town Dance Academy. Then from O-Town, I felt like I wasn't comfortable with the academy. Yeah, so it forced me to transfer to check on another thing else. Yeah, on another academy else that I could benefit something or get something from them. Yeah, thereafter, I got into OIGO Dance Academy.
So you left O-Town Dance Academy for OIGO.
Yeah.
When was this?
It was last year but one.
Last year but one. Kwani how different are the academies? Si zote ni za kudance ama is there something different that happens that we don't know?
There's nothing that happened that you don't know. Only that hizi sanaa, you be where yani penye na kufavor. Yeah, where you are favored, because kuna penye naweza kuwa, but I don't have that opportunity. Or yani sina sauti, I can't air something out na nisikizwe. Yeah, where that you have the boss and the boss rules you everything. But penye niko, I realized that I have voice, naweza speak something na pia wanisikize. Yeah, and there are some things, yani kuna zingine uweze sema mbele ya media, but kutumiwa pia iko.
Kwa sababu kutumiwa pia iko ufichi, calling a spade a spade.
Yeah, calling a spade a spade. Yes.
So ulikuwa una feel ni kama pale kidogo ulikuwa pressed na penye uko saizi uko na freedom ya kufanya fanya mambo zako ama?
Yeah, sasa niko na freedom. Yeah, we plan our things. Sisi ndo tuna agree. We have the opportunity kusema sisi hatutaki na tunasikizwa inafanywa. But back then tulikuwa tunaambiwa tu, sisi tunapewa tu lectures. Solo and dance pale. But ukienda pale you get nothing. But hapa ni sisi tunaamua tunaenda ama tuendi. We are given opportunity to express, yeah, ourselves.
Okay, so OIGO Dance Academy. Hapo ndo penye uko saizi. So what exactly mna dancingi wapi and hii benefit yenye una get from OIGO ni gani?
Okay, back there tulikuwa tuna train Virgin Lake, but by then kuna renovation inafanyika hapo sahi, so hatuwezi kuwa hapo tukitrain hapo on that yet there are some renovations inafanywa. Yeah, the club imefungwa, but sahi tuna train town. Yeah, tuna train town specifically. Yeah.
You don't have a specific location?
Specific location maybe wakini DM.
Solo ameamua kutuficha, lakini ni sawa tu, it's allowed. Sasa tukitaka kupata dances zako, tuseme penye umedance, sasa tutaku-DM Solo, tutakupata wapi? Tupatie basi social media handles zako.
Social media handle, Mr. RV, TikTok, Twitter Mr. RV. And let me say WhatsApp utani text. Namba yangu sitapeana, but ukinitaka pia IG same Mr. RV. Yeah.
Okay, tumesikia Mr. RV kwa all social media platforms. Solo is a good dancer. Acha ni msifu tu kidogo tu kulingana venye nimeinteract na yeye. He dances and he dances very well. He gives his best. Solo, unafanya pia kutrain watu wengine ama una dance tu pale OYGO peke yake?
Natrain watu wengine.
I didn't want to mention that, but I know he does that and he's very good at it. Kama uko na maybe dance group na unataka trainer ama unataka watu kuperform wako na hiyo kikundi yao ya OYGO, do you do that?
Yeah. Yeah, tunafanya hiyo. Like let me say
Sell yourselves.
Okay, let me say you have an academy but you don't have a choreographer. Pia tunafanya. Yeah, tunafanya choreography. You just call, then we agree ya venye tunafanya. And pia for, let me say, things like wedding, yeah, tunafanya the funeral dance, let me say that.
Kwani kuna kuanga na hadi funeral dance?
Yeah, kuna dance ya matanga.
Walai?
Yeah, kuna dance ya heshima unaweza fanya kwa matanga.
Heshima.
Kuna dance hadi ya matanga. Kuna dance yenye tuna dance kwa harusi. Kuna yenye pia tuna dance kwa, let me say, family yenye tuna console family, bringing the family together. Yeah, kuna dance pia tuna dance hapo. Yeah, hizo zote kama uko nayo unaweza tuita. Most birthday tunafanya. Yeah, but now it depends ni birthday gani unatuitia. Huwezi tuitia birthday inafanywa kwa nyumba.
Unataka space ya kushowcase moves zenu.
Yeah, because tunakuja wengi. I can't siwezi itwa event na nikuje mtu mmoja. I have a group. Yeah.
Like, lazima ukuje na OYGO timu kubwa.
Yeah, OYGO team kubwa, but team ya watoto pia.
Timu ya watoto to mean?
Yani niko na watoto. OYGO ni kubwa, but najua kila academy iko na wale wenye walianza. Yeah, actually tukianza nilianza na watoto wawili. Let me say that. Tulianza na watoto wawili. There kidogo kidogo nikapata mmoja tena. Ikaendelea ikaendelea hivi and nikakuwa na watu over 32.
Over 32, hiyo ni mixed from watoto na watu wakubwa hivyo.
Yeah. Mixed from watoto to watu wakubwa.
Okay, you have heard that for yourselves. OYGO wana dance na wanaweza dance kwa any event hadi matanga. Wamesema kuna dance ya heshima, si ndio? Kuna dance ya heshima yenye wana dance kwa matanga, wanaweza dance kwa birthdays, wanaweza dance kwa harusi, anywhere penye kuna yenye is danceable, they can dance. So just hit him up kwa DM yake Mr. RV TikTok na Mr. RV Twitter, Mr. RV kila mahali, and then you will be able to get in touch with him. Ama kama unaanzisha academy ama kama unaanzisha dance crew yako na unataka choreographer, he's here and he does a very good job. Hii hata si chocha. I hope Mr. Director atatafuta ka clip yake kadogo atuwekee hapa part of this video tuone some of his moves na pamoja pia na ya OYGO ndio tuone kenye tunasema sio tu story. Juu kazi, kama kazi ni safi ni safi ama ni aje?
Yeah, kama ni safi ni safi.
Kama ni safi ni safi. So tuambie after OYGO plan yako ni gani hapa mbele?
Okay, sasa hiyo OYGO, OYGO ni timu kubwa. Yeah, only that pia tukwangi more viral tukishow kitu tuko nayo. Like sahi we are planning on an event, gala festivals, and we are ready. Ready and pia mi nili expect tukuwe na competitor at least. So hata si to feel uzito yao ya nao pia wafeel yetu. Yeah, like now we are training really hard, yeah, for the festivals and hoping from that festival by that tutakuwa na kitu mpya. There's something new coming after that festival. Yeah, after that festival kuna another thing coming very new.
I hope hii video itakuwa aired before the festival. It's on 20?
It's on 20, the festival is on 27th.
On 27th. Na mtakuwa hapo mna dance. Mbona umemaanisha nini ati you are expecting a competitor?
I expected a competitor, though sijaona poster ya competitor.
Hakuna watu wanakuja, ni nyinyi tu dance crew. Dance crew ni nyinyi peke yenu.
Sisi tumejiona kwa poster but hatujaona wengine, but I expected wengine wakuje.
Maybe watakuwa kukosa kwa posta imaanishi ya wako. But event itakuwa 27th. In case hii video ikuwe aired before 27th, itakuwa 27th of April. Wapi?
Itakuwa Le Grand.
Le Grand. Si tunasikia. So you are confirming what I mentioned earlier, Le Grand is a good place to host. Na hata hiyo event itakuwa hosted hapa Le Grand. Kama unataka kuona kina Solo akidance, hizo moves zenye nawaambia he is good at.
Kujeni Le Grand 27th, you'll see the entire OYGO team, si ndio? Ama utakuwa peke yako?
Tutakuwa wote, but by then unajua kuna shughuli zingine.
Haitaki mbogi.
Haitaki mbogi. But watoto pia, tuko na watoto, but hao watoto kuna events tunaweza present watoto na kuna zenye pia watoto hawezi enda. Let me say tumeitwa event ya usiku, hatuwezi enda na watoto. Kuna events zingine hatuwezi enda na watoto, but kuna events kama birthday, harusi, hiyo hatuwezi waacha.
So in short tunajaribu kusema hii ya gala hii ni kama watoto hawatakuwa.
Hii gala tutakuwa full package. Hapa tuko full package.
Okay. Sasa na kando na OYGO na kufanya ma personal, what's your plan kama unaweza tuambia in future with the dance?
Okay, in future with the dance, inasemekana pia the more you grow, the more unaendelea ku explore, kupata new things. Like let me say nikienda Kisumu na trainingi na kina Babesh, Mr Vibe na One Vibe pale Kisumu, na trainingi na wao. So nikienda huko I make sure by the every weekend kama niko na do, I travel there ni train na wao per Sunday, then I come back to Oyugis. I explore. My plan now is to I want to build something out of nothing, because ukiangalia hizi crew zimekuwa hapa Oyugis, tumekuwa na academies ziko, but chenye nafanya kuwe kwa hiyo YGO ama ile academy ingine, it is how you are treated ukiwa hapa, yeah, na ukiwa huko pia. Unajua siwezi kuja tu nimekuja kukuvisit alafu umenitreat vibaya and you expect nikuja hapo tena. No. Yeah. So it depends venye nimekuwa treated, venye tunakutreat. In fact tunapeana imperial treatment hapa ndani.
Hii treatment Solo umeiguzia sana. Ni kama kuna academy ulienda na huku kwa received vizuri. Umeimention sana lakini sita, acha tu nichochee kidogo, lakini umeiguzia sana. I hope utawasamehea na in future mnaweza rudi kufanya kazi pamoja. Na kwa hii dance industry, is there someone that you look up to mwenye anakumotivate kuendelea kudance?
Okay, in Oyugis.
No, generally tu ikue Kenya ama ikue ni dance group ama ni
Let me say mimi Kenya hakuna dancer naonanga ni mkali sana kabisa.
Hey, Solo.
But na rankingi wa kwetu. First one, I have a bro, namuita bro.
Aha.
Niko na bro na blood bro. Babesh, Mr Vibe. Ya kama mnamjua. That guy is just awesome. Yani kuna venye tu the guy is unique in dance. Yeah. And ni dancer mwingine pia very easy, the guy is very smooth. Babesh ako sawa kabisa. Yani nampenda. In fact, na dream kukua kama yeye, nifike penye amefika sahi. Yeah, like last year walikuwa Qatar, for your information. Yeah.
Juu ya dance. Hey, jamani hata mimi mtanifunza kudance mimi pia nifike Qatar.
So napenda Babesh sana. And sa kuna blood brother yangu yenye baadhi ya watu wajuangi ni bro yangu, but ni blood bro, is the big bro, anaitwa Dance Vibe Derabel. Yeah.
Dance Vibe?
Derabel. Yeah, that's my bro. Ako sawa ndio, ako sawa kishughuli. Pia yeye namrank. Yeah, hapa Oyugis tuko na Babesh, tuko na Twiza na tuko na Mr Vibe, tuko na Derabel pia. Yeah, so nawarank wase and nawapenda venye wanafanya shughuli yao. Yeah, and always I make sure that kila project wamefanya, I make sure nimeishika. Yeah. So najaribu kukua kama wao, but above all napenda Babesh.
Hey, okay, sawa sawa. Na a group that you look up to as OYGO. Najua mkikuanga pale mnasema nyewe watu tutieni bidii tukue kama so and so, tukue kama hii group. Hiyo group ni gani?
Sasa hii yetu ni different. Sisi hatu train tukue kama Dance 98, tukue kama Dance Republic, tukue kama One Vibes Kenya. Sisi tuna train tukue the OYGO yenye ni sisi. Yeah, we are unique. Sisi ni sisi. Yeah, wale ni wale. We don't look upon other people. Yeah, and then shughuli tunafanya is very unique. Hakuna dance tutaifanya hapa na uone mahali. Very unique.
So unajaribu kutuambia dance styles zenu ni zenu zenye nyinyi ndio mmechoreograph wenyewe kwa wenyewe.
Tafuta kama utaipata.
Kiburi for you Solo.
Yeah, hautaipata dance yenye tumefanya mahali popote. And the good thing of us, tukitrain hii choreography tuende nayo mahali. Next step, hiyo choreography hairudiliwi. We come with a new thing.
Na unafanya private kutrain, kudance.
Kutrain private. Sasa hapo kutrain private, hapo naye ni tricky, but I can't train you private. But what I'll do, juu sisi train na wale niko na watu wangu pia wako mahali. Yeah, so tunaweza train na wao.
Kama wewe ni mtu anataka private, just come, tuna train na wao. But if you are so shy, then tunapanga na we class. Tuna agree wewe sasa kuja hii time tupige shughuli, wale wakikuja wapate tunamaliza na wewe.
Wow, shughuli kama ni safi ni safi, na tumesikia kina Solo wanafanya hizo vitu zote, na kuna zingine hitaji mboga yenye amekataa kumention, na tumesikia pia choreographs zao ni unique in that wakidance hii hapa haitaonekana tena place ingine, so they are the best people to reach out to ukitaka dances kwa harusi na every other place. Ama ni aje, Solo?
Yeah, iko hivyo.
Na tukimalizia, uko na anything yenye ungependa kutuambia?
Okay, mimi kimimi ningependa kuambia Oyugis ni kubwa and hii usanii si kitu rahisi. Hapa kuna changamoto and let me say kitambo sahii nimefika hapa, I've really faced a lot hapa kwa hii industry ya dance. Nimeona mingi.
Kama?
Nimeona mingi. Some sizi mention.
General tu, si lazima mention names.
Okay, nimeona mingi in that hapa usanii unajua hakuna mtu atakuwa happy na kitu nafanya. Yeah. Na hapa tuko academies mingi pia. And unajua we hope to be the best na wale pia wana hope to be the best. So itabidi kitu tunafanya ndio itafanya tukuwe the best. Unasikia? Yeah, but we are trying, but nimeona mingi kwa usanii kabisa. Nimeona mingi. Kama ni kushtuliwa pia tumeshtuliwa. Tumeshtuliwa, kama ni kukimbizwa tumekimbizana na watu, kama ni kuvurugana tumevurugana, but we are trying, we are trying kabisa. Siwezi stop dance juu ya mtu. That is why nakumbuka one Prince Indah aliimbanga akisema ng'ato kik buogi no kukelie piny ka. Ya mtu asikushtue, wewe piga shughuli, kama ni dancer piga shughuli, piga shughuli. Yeah, ukiona kina Babesh wamedance wamefika huko, wamepitia mingi hapa chini. Yeah, sasa lazima tupersevere ili kesho nikitoka huko nje, mi pia nikiitwa mahali nitasema, ah, manze nimetoka mbali. Nimetoka mbali, but let me say one year ago it was hell. It was hell kabisa.
But saizi uko better.
Sasa niko better though, na push, na push kabisa.
Ume master the skill ya kuhandle hizi ma shida ndogo ndogo.
Najua those skills ziko, but you can't be perfect kila place. Ya lazima nikuwe na ile part. Kila mtu ako na weakness. Yeah. Kila mtu ako na weakness and you know usanii inataka, it needs a lot. Let me say usanii kama una ule mtu anaku console, ule mtu ako na wewe. I wish hiyo YGO ingeisha kitambo. Yeah. Let me say like sahi back there tumekuwa na maishu mingi, tumekuwa we not training, people are asking OIGO iko wapi, OIGO iko wapi, but we couldn't respond to that due to place, the venue bado ilikuwa inaundwa. Yeah, so people were struggling, wanauliza tuna train wapi, OIGO imekufa. Sisi tulisema wacha waseme imekufa, but akitaka kuconfirm kuwa hiyo kuwa OIGO iko, akuje Le Grand atajionea shughuli. Yeah, akuje Le Grand 27th atakuja kujionea shughuli.
Kujeni Le Grand 27th, mtajionea shughuli ya OYGO. Haijakufa, they are still very active, still giving their best kwa dance, and all they are asking for is your support. Ama mhitaji support zetu?
Okay, support pia tunaomba kwa wale watu willing.
Mimi wako na kiburi. Lakini ni sawa tu, inakubalika. Kujiamini pia ni muhimu. Tukitaka kuconfirm hii kiburi na the good work that wanafanya, kujeni Le Grand 27th, na pia you can reach him up kwa Mr. Arvina. OYGO pia mko na social media platforms?
OYGO for now, social media platform tuliweka chini kidogo, but iko. Though iko. Ukienda TikTok OYGO utatupata, but bado kuna venye tumechezeshea chini. Yeah, but tuko.
Sasa tukitaka kupata penye OYGO wana dance ni wewe tu inbox alafu utatuambia.
Ukitaka penye OYGO na dance. You know OYGO si mimi. Let me say mimi ni choreographer. Yeah, mimi ni choreographer wa OYGO, but OYGO kuna management. Yeah. Kuna management. In fact, si nimekuambia kuna kitu after event, kuna kitu new inakuja.
Umetuambia shughuli nyingine inahitaji mbogi.
Kuna ingine inahitaji mbogi. Kuna there's something new coming from OYGO. Immediately tunamaliza hii event. Mtakuwa informed about things.
Sawa sawa Solo, tumetii na tumetii na tumetii zaidi. Mimi kwanza nimetii zaidi venye umeniambia, he, ni sawa, dances zenu ni zenu unique.
Uendelee tu kupigana. Unajua vita lazima utapiga, utapigwa, lakini ni wewe ustand firm kwa sababu unajua job unapiga ni fiti, na pia wewe pia usikuwe na hizi vita ndogo ndogo za wasanii. Oyugis, tupendaneni. Hizi vitu Solo anasema hapa ni kama kuna kitu anatuficha, but either way tupendaneni, we all need each other kugrow. OIGO ikigrow na academy ingine pia igrow, sio Oyugis yote imegrow. Solo akigrow kivyake, maybe na management yake grow kivyake, kila mtu amegrow. That is all we want and we are wishing you all the best. May your talent grow, muendelee kuchapa shughuli hadi tufike huko juu, tukiona tunasema hao ni wetu, tunawajua wanatoka Oyugis, si ndio? We'll be very proud of you. Kitu ya mwisho ungependa kusema?
Kitu ya mwisho ningependa kusema kwa, let me say, kwa hao vijana wanatoka hapa chini bado na dance, bado wanatoka huko chini, hawajajua shughuli. Hii game ni ngumu. Hii game ni ngumu and it needs a lot. Yeah, it needs a lot. How I wish ingekuwa ile kamera iko, ungesikia, but it needs a lot. It needs a lot. Yani nataka tu mtu ako na courage. Yeah. Unajua hii kitu ukianza lazima ukuwe ready juu ya vita. Juu ni vita, hii ni vita iko. Hii ni kupigana. Juu mimi nimefungua academy na kuna academy ingine. Mbona mimi nafungua academy? Na kuna ingine. So unajua lazima kuwe ready for anything. Hiyo anything yenye inakujia. But then in fact we OIGO, we are ready. We are ready. And this year, not to fight, but we are ready kupigana kishughuli.
I'm super ready for fight.
Yeah, kidance. We unapiga hiyo.
Sema tufungue tu academies zingine, nyinyi mko ready.
Enyi mfungue zingine, si tunakuja. Tunakuja. And in fact I'm glad for watu na work na wao. Yeah, ni watu wazuri kabisa. Na work na watu wazuri. Yeah, and ready to support. Yeah, inasemekana hata kama mtu akupei, let me say unipei pesa, but you are giving me kitu itani help kesho. You are giving me unanifungua akili. You are giving me a lot than kunipea pesa. Yeah, because pesa utanipea sasa nitumie, nishibe, kesho niko na njaa, au utakuwa umenisaidia. But kwa wale wasanii wanatoka chini nani, tafadhali piga shughuli. Najua hiyo Oyugis ni kitu inawaumiza ni moja. Ni moja tu. Hawapendani. Hao wasanii wa Oyugis hawapendani kabisa. Kama wanaweza pendana. In fact, if you go to Kisumu, there are three crews. Let me say kuna Yawa Dancers, Toxic Dancers, Kisumu, One Vibe, One Vibes Kenya. But hizi crew zote zina train hall moja. Hall same time.
Different times.
Same time ukienda Kisumu every Saturday or Sunday utapata wana train Victory Comfort. Hiyo hotel hall moja kama ile Grand wana train hapo tu. But wakienda mashow unapata mtu wa Toxic moja amechukuliwa, mtu wa One Vibe amechukuliwa, mtu wa Yawa amechukuliwa. But in Oyugis hii haiwezi fanyika. Hii haiwezi fanyika because they feel like, ah, Solo ataona choreography yetu atakuja kuiba, apeleke huko kwao. Huyu ataleta, ah, no, no. We can't, hatuta grow like that. We can't grow like that. So it's high time we change our minds on what we are doing, on how we are going to work with our people. Tukiamua Oyugis kuna talent na Oyugis kuna pesa. Kama tunaweza come together, we make something big and something serious. Tuamue tu hizi academy zote tunaweza sikilizana, tunaweza toka hapa tuende tuseme leo tuna train na watu wa O-Town Dance Academy na tuna train na wao pamoja. Leo tuna train na ile nyumba kubwa O-Town ya chini. Hivyo hivyo tu. But kama inawezekana hivyo, I swear sasa hiyo Oyugis ingekuwa mbali. Juu ukiangalia wasanii wengi, let me say wanatoka huku. Let me talk of Simple Boy, ni mtu hapa. Yeah. Watu kama we have a lot of people from Oyugis, but only that we don't have that courage kujisaidiana, kujipush. Mtu anaona Solo akiona dance yake atapeleka mahali, Solo akiona nini yake atapeleka mahali. We can't grow like that. We can't grow like that. Ndio maana mimi nimeamua kusema OIGO we are not aiming kuangalia sijui kuna dance group ingine mahali. Sisi ni sisi. Sisi ni by the way, watu hawatuelewangi hiyo Oyugis. Juu siku hizi hadi wanajiuliza kwani unajua people are expecting, oh, hiyo OIGO iko kwa poster itafanya nini hiyo hii festival? Watu wanajiuliza wako kwa poster na hata wa train. Wewe usishangae bro. Wewe utaona shughuli, kuja ujionee hiyo shughuli. Sijiulize tuna train wapi. Kwanza sipeani location. Sipeani location.
Hiyo ilikuwa ikuwe parting shot. It is a very hot parting shot and I hope wasanii wa Oyugis tumesikia. Tupendaneni, let's grow together. Sawa sawa. We are so glad to have hosted you and for all that you have said, we hope wasanii wa Oyugis watasikia and we will improve. We can do better than this. We can grow together. Sisi wote tu grow pamoja, tujulikane pamoja.
Sawa. Thank you so much for coming and I wish you all the best at OYGO. Na hata hiyo event ya 27th, all the best. I hope mtapiga shughuli safi na tutakuja hapa kwa support na tuangalie kazi yenu fiti. Sawa sawa. Asanteni sana. Thank you so much for watching. See you in the next one.